Dingo, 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 dingo,
Mwingine wakati ile, mwingine achukue, mwingine achukue.
dingo.
Watoto wadogo sasa hivi watu kagombana hapa tena kwenye baada tena wanaanza kutembelea kwa pamoja. Kuoa mimi namuiga Yesu Kristo.
Sio watoto.
Na watoto wote mimi nawaiga. Kwa sababu na mimi nilitoka huko kwenye wako, lakini nataka kusema mimi niko mtumishi wa Mungu na hata Yesu Kristo alikuwa mtumishi vile vile. Naomba watu ambao wako Marekani waweze kuiga mfano wa watoto wao ambao niko nao hapa. Mimi nitaweza sema mpe pipi ule, mpe pipi atuachie kuvuruga. Ni motaki tenda bino mano mato mano babembe banduku cyane. Ni motende Swahili mama ngungwa ni bibi. Mano mato mabe elwa bato sababu yabatuiungwa. Lakini baombaka betu babembe kila wakati eno tu ni muetenda lakini sisi chokile itenda. Baombaka betu babembe mumwandu ibe amujinga wa ajabu sana.
Pikipiki zinatoka wapi?
Pikipiki ilitoka watoto ile wakati tulipokuwa watoto tulikuwa tuna tumika mapikipiki ya mabumba, udongo wa bumba tunatumika na magari na mashinga.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Niko zangu mtaani nakuja kuongea na mtumishi, sijui ni mti mtumishi, sijui ni leo ametoa zawadi kwa watoto, kwa watoto wote hajabagua, amepatia kila mtoto pipi.
Mwingine wakati ile, mwingine achukue, mwingine achukue.
Hatujajua kwa maana gani na kwa nini. Tunataka tumuulizie tujue sababu za kununua pipi kwa hela yake afu anagawia watoto. Nite J4G 55, bado nipo, sijapotea mpaka sasa hivi.
Msio mnaiba.
Inakuwaje?
Salama baba.
Tunakuona leo kuna watoto.
Mimi niko na watoto kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa watoto. Niko kama mfano wa Yesu Kristo. Yesu Kristo aliweza kusema ya kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu, maana msiwazuie, ufalme wa mbinguni ni wa kwao.
Ni maana una watoto.
Ndio maana nina watoto, kundi ya watoto kabisa.
Huu mradi wa kugawia tu mapipi ni mradi wa kila siku, hao ni leo tumeamua tu kuwagawia?
Ni mradi wa leo na Mungu akinisaidia kwa hivyo na watu wengine waweze kufata mfano kwangu, tutaendelea. Mungu akinipa ujali sana, yani nguvu.
Watu wengine wanakuwa wanagawia wazee wasiojiweza, lakini wao watoto. Una management yao, ni wewe mwenyewe tumeamua kuwagawia mapipi?
Wazee wamesha kula mambo mengi sana, wamesha kula sana. Hata kwanza tuanze na watoto wachanga, maana nao wafike level kwenye kuwa wazee. Wazee wamesha kula sana. Hata huko mzee unadudumaa ama hata huko mgonjwa, wewe umesha kula mengi bwana. Tunaanza kwanza na watoto wachanga kwanza, wao nao wapate kukua, wapate kula kwanza.
Bana, tunafika mwaka mpya, wewe kama wewe mradi wako utawachinjia ng'ombe?
Haya yote ni mipango ya Mungu. Mungu akinijalia basi tutajua, siwezi danganya ya kwamba mimi nitawachinjia ng'ombe na wakati sijawa na kitu, lakini Mungu akinijalia basi tutaweza endeleza hata maana ya namna hii tena. Tutaweza endeleza hivi tena.
Vipi unaweza kuomba support kwa watu wenzako kuunge mkono kwa mradi wako wa kutembelea watoto unapatia mapipi?
Mimi naomba support sana. Watoto ni watu ambao ni zawadi ambao Mungu alitupa. Hata kama mimi sijawa na mtoto, basi tu tuweze kupenda watoto wote wa kila rika. Tusifanye ubaguzi kwa wakina mama na wakina baba. Wababa wengi sana wanabagua watoto. Akiwa baba mmoja amesha kufa na yeye anaishi na yule mtoto, yeye ni baba wa kambo. Sasa njoo anaendelea hivyo, si vizuri sana.
Sio vizuri sana. Kwa hiyo nawashauri wapende watoto.
Wapende watoto kabisa, ndio mashauri yangu.
Lakini unakutanisha watoto hawa wanakuwa wanachinjiwa ng'ombe nyingi mwaka mpya zaidi ya 100. Kweli inakuwa ni za watoto au zinakuwa za watu wakubwa?
Unajua ng'ombe ambazo zinazochinjiwa wakati wa mwaka mpya ni watu wale ambao wanapato. Sasa watu wa namna ile sio vizuri sana kuima watoto nani hata kamnofu kanyama wakati watu wanapochinja nyama kule machinjoni, unapochinjiwa ng'ombe wape hata watoto wadogo kamnofu kanyama wende wakachome. Lakini watu wengine wako hivi wanaima hata watoto Kanyama kakwenda kuchoma. Hii sio kweli.
Hapo hapo kuna watu wengine ambao wanakuwa wanasahau ndugu zao kuwasaidia kipindi cha tabu, cha shida, lakini ikifika mwaka mpya wanatuma hela nyingi sana kwa kununua mang'ombe, mchele, wanachinja. Hiyo si kweli kama unaweza kuzungumziaje?
Mimi nitaweza sema ya kwamba watu waachane na roho mbaya. Tuwezi kuiga Bwana Yesu Kristo. Kama mimi hivi sijawa mzuri sana, kwa sababu na mimi na maovu yangu na mapungufu kama watu wengine.
Mapungufu.
Hata Baba Yesu Kristo alikuja kusema ya kwamba mpendani nyinyi kwa nyinyi, lakini hakuacha watoto wadogo. Baba Kristo alisema watoto ni kitu kizuri sana. Na ndio maana alisema msiwazuie, maana watoto wadogo hawajui dhambi. Watoto wadogo sasa hivi watu waweza kagombana hapa tena kwenye baada tena wanaanza kutembelea kwa pamoja. Lakini sisi watu wazima hatutaki kuiga mfano wa watoto, na Yesu alisema tuwaige watoto wachanga.
Kwa hiyo wewe unawaiga watoto.
Na mimi nilitoka huku huku kwenye kwa watoto mpaka hivi gisi nilivyo hapa.
Unawaiga watoto. Ni maana wewe.
Ndio maana mimi kuoa mimi namuiga Yesu Kristo.
Sio watoto.
Na watoto wote mimi nawaiga. Kwa sababu na mimi nilitoka huku kwenye wako, lakini nataka kusema mimi niko mtumishi wa Mungu, na hata Yesu Kristo alikuwa mtumishi vile vile. Basi tu mapenzi ya kuzaa na mapenzi ya kuoa ni Mungu mwenyewe, sio ya kwangu mimi.
Lakini swali langu alijibu, mimi nilikuulizia kuhusiana na swala zima la ngome ambazo zinakuwa chinjwa mwakani zile. Wanakuwa watu wengi wanakuwa wanajali sana mwaka mpya kuliko ndugu zao. Kipindi hichi majukumu ni mengi, lakini wanashindwa kuwasaidia. Lakini ikifika mwaka mpya anatoa vile vitu ili wamuone kuwa ana pesa anatoa.
Hiyo sio kweli, hiyo sio kweli. Mwaka mpya tu njoo unaona njoo kitu cha maana sana. Saidia hata wandugu zako bado haujafika mwaka mpya. Anza kusaidia mapema sana. Ndio vizuri, kwa sababu wandugu zako wakutegemea wewe, wanapokutegemea wewe watajisifu sana ndugu yetu. Kama hapa tulikula ng'ombe ni kwa sababu ndugu yetu iko Marekani, ndio mwenyewe alitufanyia hivi. Naomba watu ambao wako Marekani waweze kuiga mfano wa watoto wao ambao niko nao hapa. Nasema watu wote tulitoka huko kwenye kwa watoto. Oni inshingi otolo mato ole bechua tubashiba tubazima. Obe machano obe ndumia to mato obano babwana batu. Ito mato obali kabisa. Labda kutakuwa mambo mengine tu tuweze kutoa watoto
Wabaki tu hapo, tuongeze mambo yetu, lakini wenyewe wabaki hapo. So unasema unawaiga wewe, unawaiga eh.
watabaki hapa, lakini wasikaokao.
Ulikuwa kama huyo bwana huyo.
Labda lakini mimi siwezi jua.
Bwana, achana nayo.
Sawa.
Mwaka mpya kuna mambo mengi yanakuwa yanapitika. Sawa, kuna vijana wengine wanakuwa wanakosa hela ya kunywa, wanafika hatua ya kwenda kuiba, wanakuwa wanaibia watu, wanapola watu, wananyanyasa watu, kisa tu apate hela ya kwenda kunywa mwaka mpya. Unaweza kumwambia nini? Kwa sababu mwaka mpya unakaribia na Krismasi. Unajua hauwezi ukaanza Krismasi kabla hawajamalizia mwaka, mpaka ufunge mwaka na Krismasi uje umalizie kule na mwaka mpya. Unaweza kuambiaje vijana ambao wanakuwa tabia kama na hizo?
Mimi nitaweza sema ya kwamba mimi nitaweza sema mpe pipi ule, mpe pipi atuachie kuvuruga. Mimi nitaweza sema ya kwamba wa vijana wengi sana wameshajiharibishia maisha yao wenyewe. Lakini hawa ndugu zetu ambao ni watu wa giza wanabeba misalaba sana, lakini wa vijana hawataki kujiheshimu. Mimi sijui kama hii masikio Mungu alitumbia nayo kwa sababu ya kitu gani. Hii masikio iliumbwa, iliwekwa huko kwenye kichwa kwa sababu watu wao wanaelewa kitu. Ndio maana tuko na masikio na wanawake na nyama na wanaume. Ndio maana tuko ni masikio. Ni motaki tenda bino mano mato mano babembe banduku cyane. Ni motende Swahili mwa mangungwa ni bibi. Mano mato mabe elwa batu sababu yabatu yungwa. Lakini baombaka betu babembe kila wakati eno tu ni muetenda la sisi choki ile itenda. Baombaka betu babembe mumwandu ibe amujinga wa ajabu sana. Bino toswinga lobonani bino toswinga tonono mwechi omwe no su emnebili. Bino toswinga lobuibi sasa ya twabela machumba bange mwabanya tala mipanga busuku sababu ibela nyumba cha batu. Ekyo ali tesi ali angene. Itoma inakosa ni shabano bana bana. Tuike bano bana. Onu itoma to abechu yanja benyu bayibi nabechu bashikiwa bayibi toma to obano bana.
Nimotaki tena nibo buibi tole kila usuku eno eto nimo etenda tole ane na buibi.
Hapo hapo. Hapo hapo, asante, hapo hapo. Swala nzima la binti wanakuwa wanalewa sana Christmas na mwaka mpya, unaweza kuambiaje na wenyewe? Wanakutisha sio mila yetu sisi Wabembe wanawake kulewa sana.
Kweli beto bana baba ache bobange omabare shike kama bamwika bano bana baba bale muchoma Mwanza ole beto bana onge babujichanganya sana isola maonde masapora ito ana misenge obewa abole mwanakwaya lakini
Mashisha, shisha,
mashisha masisola mano manani ye chino chinge wanga nani wanga chose che kila rika bamise abeto ani mwisolela nabo wabo chambukele shitwe nataki tenda ni boye to mila yabe chuwa bembe teya tenda nsi awe bembe ama ngoso la masapora na mashisha nene nge wanga kyo bela abunda wanga benye Mungu mbushi.
savana. Nafunga tuna watoto hapa sasa watukumbushaje? Sasa hawezi wakajua vyote hivi.
Binu binakusanya bana binu bano bana twapaswa tobale eba mangoyo makanisa apani la bana ba mango ba ola ola binu tibi wa ola nos bope kama walo ola le desordre bwana na ela bana wange ba ole. Tuache watoto nao wakuwe. Mabinti wengi sana hapa kambini wanakunywa bangi sana, wabinti wengi wanaiba, kwenda anamwibia baba yake nani pesa mnyumba, mama yako naenda unamwibia kikwembe, kwa sababu yani ni ya kukosa adabu na kukosa mizamu. Kwa hiyo tuige watoto wachanga, njoo Yesu kisa alivyo acha natua.
Hivi kweli hapo hapo mtumishi, swala la mwanamke anakwenda kwenye rendezvous, anakwenda kuona na mwanaume afa anakwenda anavaa kitenge cha mamake. Kwa Mbembe ilikuwepo zamani hiyo?
Hapana, kwa Mbembe abikukua hivi, mtu anaenda kufanya mambo yake ya kipumbavu huko, unaenda unaiba mama yako kitenge kwa sababu kwenda kufanya mambo yako ya kipumbavu. Sisi Wabembe hiyo mila tukukua na, labda ni hii hali ya kambi ndio yenyewe inatuharibu sisi Wabembe kwa namna hiyo.
Sasa hao unaona unaweza kushauri nini?
Mimi nitaweza washauri mabinti wetu leo, niko na mabinti na wa vijana wa kiume, waache hizo tabia wana, yani sisi Wabembe tumeshanuka sana, kunuka sana kwa sababu ya hizo tabia zetu kuwa mbovu sana. Hizi sio tabia nzuri, lakini kitu ninachotaka kusema na kuongelea kwenye mtandao huu, tuache mambo ya kutukana ovyo ovyo. Wao ungwe nyakwa fulani akiwa malaya, nyakwa fulani hii mimi sijui kama itaweza ingia kwenye akili ya. Mfano mimi mama yangu akiwa malaya, wewe vinakuhusu nani? Wewe vinakuhusu? Sasa kwa nini uanze kunitukana? Ujisikie tu unanitukana. Kwa hiyo ndio maana niko nataka kusema hivi, mambo ya matusi yote kwa kila rika na lupango lisiokuwa la kwako, lupango losishilobe to apasi to ana matusi mejinga. Ona mana muntu amoto ana bibyo matusi mejinga. Kyombaye we mobendo pango atali ine ni moto ana matusi mobendo pango tamafa bwela bwana jingo mato amo nendo pango atoka. Sababu to ni molenge echalenge echa bana bana ba imali molenge echa. Ibyalo sikabyatenda Yesu. Hii ndio agizo Yesu aliacha. Lakini wamama wengi ni matusi, hawataki kujijua kama hivi tuko sehemu gani. Mimi nimeshakuwa mama wa kiutu gani? Nimeshakuwa na umri wa miaka gani? Wakina mama hawalioni hili. Wako hapa kutukatukana watu, kutukana watu. Wakina mama na wasia ya kwamba tuache hivi. Huyu ataolewa atakuwa mama yeye naye, huyu mtoto. Huyu atakuwa baba, ataoa. Boti ekyo mato o nani o boti ekyo mato o nani o
Omeli.
boti ekyo mato o nani o bwato. Bwato ibo kyo bwa bota boti na chi manu imato ma imato bibi ibi tuinata kile cha ikyo mifano mwele we bibi boti o mato o bwato Mungu bibi na manu imato ma mato o mali ma bino bechutu shile boti sasa.
Pikipiki nazo? Pikipiki zinatoka wapi?
Pikipiki ilitoka watoto ile wakati tulipokuwa watoto tulikuwa tuna tumika mapikipiki ya mabumba, udongo wa bumba tunatumika na magari na mashinga. Mimi nikingali mtoto mdogo sana, miaka sijui 12 Miaka 12 ukingali tu deseler au yani akili haijengea vizuri. Nilikuwa nikiibia watoto wa kutoka Force Bendera. Huu mwaka ulikuwa mwaka wa 91, 91. Mimi nilikuwa nikiiba magari sana ya mashinga. Kwa sababu ya nini? Nilikuwa nikipendezwa na vile sana. Kwa hiyo watoto ni watu ambao tunatakiwa tuwapende. Watu wengine msimame, msimame watoto, njooni huku. Nimeshakula mapipi yangu, msimame. Lakini mapipi hiyo tutaendelea kuwapa tena. Siku nyingine tena nikipata hivyo nitawapa. Msamahani watoto, msamahani kwa kuongelea hiyo lugha. Nawaomba msamaha kabisa. Kwa hiyo mimi nataka kusema ya kwamba tuige watoto na tuache kuweka watoto na njaa. Wakina mama wengi sana wanaikalisha watoto na njaa. Unamkalisha mtoto na njaa kama mtu mzima. Hiyo sio kweli, ni oku mnyanyasaji. Na hii yote ni kukosa kwenda kanisa. Wakina mama wa kambo, mnanisikiliza vizuri leo, niko na nyinyi leo, sani ni ya kwangu na nyinyi. Wakina mama wa kambo, mnatesa watoto wachanga sana kama hao. Mtoto kama huyu baba yake ameshafariki na mama yake. Wewe mama wa kambo unamtesa mtoto kama huyu, aenda anauza sombe kisamvu kwenye barabara. Mtoto kama huyu utaweza kumtuma kama wewe hukumchawi. Mpaka watu wengine sasa hivi wanaendelea kuwa watoto. Mimi sijaona maana ya Mungu sasa kutuumba. Na sijui maana ya Mungu kusema Biblia, nendeni duniani mwende mkajaze. Kumbe Mungu alisema nendeni duniani kwa sababu mupate kuwa watoto. Nasema hiyo sio kweli. Tukiendelea na hili kifo kwetu hakitatutokea hata siku moja. Tutaendelea kufa. Hata uende Marekani useme na ashike jingo nkambe nile ono Marekani, na wewe huku utakufa tu. Kwa hiyo huku Marekani wewe ndio unaona huku kuku nini sana. Hakuna udongo. Kwa hiyo kitu cha maana nataka kusema kwa vijana wa Kibembe mnatusumbua sana. Na mimi niliweza kuongelea hivi. Nyinyi wa vijana wa Kibembe mnakula mshwa, mnakula rushwa na madeklase. Madeklase nayo inachangia hivi mambo ya wizi. Na madeklase ndio inachangia masapora, madeklase ndio inachangia na banki. Madeklase ndio inachangia matusi kwenye klase. Naomba hili liweze kueleweka kwenye mtandao. Kwa hiyo kitu cha maana tuweke watoto vizuri, wakuwe kama jinsi inavyokuwa hapa. Na mimi ningekuwa niko mtoto ningelikula ile pipi. Kama kungilikuwa mtu ambao angenizidi miaka na mimi hii pipi hapa ningelikula, lakini siku huku. Watoto wengi hapa wamezaliwa 2005, 2016.
Bwana, asante kwa muda wako. Ulikuwa nami J4G, tulikuwa na mtumishi Dingo, ameshaongea mengi zaidi na namba zake amekupatia. Ukitaka kuendeleza mradi wake wa kupatia watoto, sio hapa tu, anatembea kila kijiji akiwa na hela anakwenda kuwanunulia mapipi, anawapa kama ulivyoona. Asante, tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.